Mbona hatokei? Isije kama amechezea mchezo. Acha tu niondoke.
Mbona kama kuna kitu ambacho kipo karibu yangu, na hicho kitu kinaendana na mimi kabisa, alafu kama kinanyemelea. Ni kitu gani hiki? Inaonekana kabisa hii ni dalili ya mimi kurudisha mwili wangu. Kama nimeweza kuona vazi langu na likiwa bado lipo hai, basi inaonekana kabisa hata maumbile yangu yameshaweza kurudi kidogo kidogo. Sasa hili vazi natakiwa kulishika mapema, na inaonekana kuna kitu ili vazi linajua. Hivyo acha nilifuate, kwa sababu limekuwa kama mwelekeo kiupande wangu, na kama limekuja kwa ajili ya kunisaidia kitu, basi acha nilifuate.
Halafa, mama yako yuko nyumbani kwa sasa. Unachotakiwa kufanya ni kukaa kimya, usimwambie chochote wala usijibizane naye kivyovyote vile, kwa maana mpaka sasa sufuria ipo mikononi mwake.
Sawa sufuria.
Ehe, wewe mtoto nilikuwa nakutafuta. Umenisikia sasa? Wewe siku ndio umeona mimi hapa natoka na kuku. Sasa baba yako akija, ole kufumbua mdomo wako umwambie, "Ah baba, sijui mama kaondoka na kuku." Ole wako, ukae kimya. Nadhani umenielewa.
Mume wangu.
Kwani ana nini? Mbona asubuhi kaondoka vizuri afu sasa hivi anarudi kwenye hali ile?
Mzee. Mtaalamu. Mzee. Rafiki yangu Duli, tumeshaweza kufika mahali husika. Hapa ndiyo tunaweza kusaidia matatizo yetu.
Ila inaonekana huyu mzee hayupo. Sijui atakuwa ameenda wapi. Ila kwa sababu tuna shida, inabidi tumsubiri mpaka arudi. Tusikate tamaa katika hili. Inabidi tumsubiri. Hapa inaonyesha hata maji ya kunywa hamna. Na hiki kiu ambacho ninacho, nitaendelea kukaa hivi hadi saa ngapi? Hapa inabidi nitoke nikachukue maji ya kunywa. Rafiki yangu, nakuacha hapa. Naenda kutafuta maji. Nakuja sasa hivi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Na mbwa hapa. Ah. Kwa nini muda huu nisiende kwa baba Arafa? Nikamfuate Arafa anisaidie. Kwa maana matatizo yangu yamekuwa makubwa. Yaani nashindwa hata kulala. Yaani ndani kwenyewe humu kama jehanamu vile. Kilala tu tayari. Hapa itanibidi shobo. We. Giza lishakuwa kubwa hili. Hapa siwezi nikaenda. Sije nikaenda nikakutana naye njiani. Maana mwenyewe matatizo yananiandama kila sehemu, kila napoenda. Haya, nikienda nikikutana naye vuvu. Si ndo masuala ya kutoka loa. Lakini kila napopanga muda unavurugika. Napanga hiki muda unaenda vibaya. Pale nilipanga vizuri tunamaliza kazi yangu mapema naenda. Sasa mimi nitafanyaje? Maana hata ndani kwenyewe hapalaliki. Hapa kwenye nje hapa hata sipaamini amini hapa. Naweza ukalala hapa akakupitia hapa hapa. Na sasa hivi inabidi niwe makini sana. Hapa inabidi nipange muda niende hata kesho. Maana usiku mkubwa. So naenda tu nitakuja kupata matatizo ya bure. Haku. Hapa nitakaa tu hata kesho nitaenda. Kwenda usiku kule siendi. Yaani nakisha hata humu ndani kwenyewe leo silali. Yaani nitakesha paka kieleweke. Yaani nakisha na kesha paka kieleweke. Kama ananisikia shauri yake. Hapa kwenyewe inabidi niwe makini.
Arafa, emenda kalale, kesho wahi shule. Na maongezi na baba yako. Mume wangu, hivi una nini haswa? Maana unaonekana haupo sawa kabisa. Yaani ulivyoondoka asubuhi na ulivyorudi ni vitu viwili tofauti. Yaani unaonekana ni mtu ambaye kuna kitu kinakusumbua moyoni ila unashindwa kusema. Ni nini hicho, mniambie?
Amna mke wangu, ila ni kutokana tu na haya mazingira ambayo napitia kwa sasa, ndio napelekea mpaka mimi kuwa katika hali kama hii. Nadhani pia unajua kuwa sisi ni wanaume, pia tunapitia mambo magumu sana, na ndio maana kuna wakati tunahitaji tupate tulizo la moyo, ili mradi kuyasahau mambo mengine yote na kupata nguvu. Kwa hiyo usijali kuhusiana na yale ambayo unapitia kwa sasa.
Sawa, sijakataa. Lakini mume wangu, kumbuka mimi ndo mke wako. Na endapo kuna kitu kinakusibu, mimi ndo unatakiwa kuniambia. Sasa unapokaa kimya, unaweka vitu moyoni, unaumia wewe, yani inakuwa sio sawa. Alafu kumbuka, wewe ndo mtafutaji wetu hapa. Sisi wote tunakuangalia wewe. Sasa endapo wewe unakuwa hivyo, yani sisi tunashindwa hata cha kufanya. Yaani bora tu ukaniambie jamani, haya mambo yaishi.
Nimeshakwambia mke wangu, wala usijali, mimi nitakuwa sawa.
Sufuria we,
Duli, Duli. Amka basi Duli. Naona mpaka sasa wenyeji ambao tumewafuata hawapo. Na umeshakuwa usiku sana. Hatuwezi kuondoka mahali popote kwa sababu saizi usiku kuna wanyama wakali na wadudu wakali. Inatubidi hapa tulale mpaka kesho asubuhi rafiki yangu. Najua kaka yako saizi atakuwa anakutafuta. Inabidi anisamehe tu, sina ujanja. Yote kwa sababu nakupenda rafiki yangu, ndio maana nakusaidia. Na imani mpaka kesho huyu mzee ambaye tumemfuata atakuwa tayari kasharudi. Anaweza kusaidia tatizo letu. Pole rafiki yangu, pole, pole sana. Pumzika rafiki yangu kwa sasa. Mimi mwenyewe hapa naogopa, lakini nitafanyaje? Sina jinsi. Yote kwa sababu nakupenda rafiki yangu.
Vizuri sana, na umefanya kazi nzuri, na sikuweza kutambua kama wewe vazi langu utakuja kwa msaada kiupande wangu. Kwa hiyo kama umeweza kugundua hiyo sehemu ambayo ndiyo sehemu ya matibabu yangu, basi ni jambo zuri sana. Acha nikufuate ili nikajue kitu gani ambacho kitachoweza kunisaidia kwa sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaongozana mimi na wewe.
Mume wangu ndo unatoka?
Ya, natoka mara moja, ila kwa leo naelekea shambani, kwani kuna kazi kidogo nahitaji kwenda kuifanya. Vipi, kuna tatizo?
Amna, ila nilikuwa ila au basi nitakwambia siku nyingine, lakini nilikuwa naomba ukienda shambani uniletee nazi, maana hapa nyumbani nazi zimeisha. Alafu unajua tena kutumia mafuta sio mazuri kiafya.
Basi sawa, nitakuletea hizo nazi ambazo unazozihitaji wewe. Na vipi, kuna lingine labda?
Hapana.
Sawa, basi tuonane baadaye.
Roho yangu ilikuwa inatamani kabisa kumwambia mume wangu kile kinachonisibu, lakini kila nikijaribu kumwambia, roho hiyo yeye inanisuta. Naona kama nitaongeza matatizo vile. Ee Mungu, naomba unisaidie katika hili jaribu, kwa maana huku kunakoelekea naenda kuipoteza ndoa yangu kabisa. Maana naona upendo kabisa umepungua, naona kabisa mume wangu ameshaanza kunishtukia. Ee Mungu, naomba unipe ujasiri wa kukabiliana na hili jambo.
Sehemu ndo hii, lakini mbona kwa sasa hawapo? Inaonekana watakuwa wameshaondoka. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumechelewa. Sawa, naomba unielekeze sehemu nyingine ambayo watakuwa wameelekea hawa binadamu. Naomba unionyeshe. Sawa, tunaweza tukaenda na tukawafuatilia hawa binadamu sehemu walipoelekea.
Yangu Duli, bado sijachoka. Lakini kwanza ngoja kwanza tupumzike. Kwa sababu tumetembea umbali mrefu sana. Na sehemu ambayo nimekupeleka kwa yule mzee hayupo. Sijui atakuwa ameenda wapi. Lakini kuna kitu najiuliza. Kwa nini swala lako lina vikwazo sana? Kwa sababu kila nikijitahidi kukusaidia inashindikana. Ila bado sijakata tamaa. Kwa sababu wahenga wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Ili tatizo lako mwisho utakuwepo tu. Yaani hapa ngoja nipumzike, nikitoka hapa tu kuna sehemu nyingine nitakupeleka rafiki yangu. Utapata ufumbuzi wa tatizo lako. Ngoja kwanza nipumzike.